Sasa jana tulianza kwamba zaka inatolewa katika vitu vitano. Kitu cha kwanza ilikuwa ni almawashi, ilikuwa ni wanyama, na pili ilikuwa ni thamani, thamani ya vitu, maanake dhahabu na fedha. Tukisema fedha hatukusudii hizi karatasi, maanake hizi zimeandikwa fedha. Fedha kwa maana ya madini ya fedha, madini ya dhahabu na madini ya fedha. Hii namba mbili katika vitu ambavyo mtu anatakiwa atolee zaka. Madini yaliyobaki yote hayaingii kwenye kutoa zaka. Wewe una tanzanite, una alimasi, sijui una green garnet, sijui nini, vyote hivyo haviingii kwenye kutoa zaka. Zaka ni madini mawili tu, dhahabu na fedha basi. Kisha shekhe akasema azuru, makulima. Na makulima ni chakula, chakula rasmi ambacho kinaliwa na watu. Kisha ikawa matunda, matunda nayo yanaingia kwenye zaka, na tukasema matunda ni tende na zabibu. Sio una shamba la maparachichi, hayo hayaingii kwenye zaka. Tende na zabibu. Kisha akasema urudhu tijara, na bidhaa zilizowekwa kwa ajili ya biashara. Sasa haya madini mengine kama mtu anauza, hii inaingia kwenye urudhu tijara, kwenye bidhaa zilizoandaliwa kuuzwa. Kwa hiyo kama una alimasi unauza, kama sijui una nini unauza, hii ni urudhi tijara. Haya, hii ni biashara. Sasa wewe utaingia kwenye biashara. Lakini kwamba je, mtu kamiliki alimasi, hii alimasi inatolewa za zaka? Kama mtu karundika alimasi nyumbani kwake, wala hauzi wala hafanyi nini, anamwambia unatoa zaka, anamwambia haina zaka. Lakini akianza kuuza hii alimasi, tutamwambia hii imekuwa ni biashara, sasa utatoa kwa sababu ya biashara. Sisi tumeelewa? Hata dhahabu, hata dhahabu, kuna mtu anaweza kuwa na dhahabu, lakini yeye anafanya biashara tu ya dhahabu. Yeye ananunua anauza, ananunua anauza, ananunua anauza. Sasa huyu atatoa zaka gani? Maanake huyu ana mambo mawili. Kama ile dhahabu anayonunua imefikia kiwango ni swabu, ni gramu 85, sawa, na wakati huo huo anauza hiyo dhahabu, huyu sasa ana mapande mawili ya kutoa zaka. Yaani ile dhahabu iliyofikia kiwango cha gramu 85, sheria inamwambia anatakiwa atoe zaka. Na hapo hapo ni biashara, kuna zaka ya biashara. Sasa atatoa zaka zote mbili? Hapana. Nughalibu ala al-asli, zaka atakayotoa ni zaka ya dhahabu na wala sio zaka ya biashara. Huko kwenye biashara ataachwa, yeye atatoa zaka ya dhahabu, kwa sababu kwenye kutoa zaka ya dhahabu ndio asili, kwenye biashara sio asili. Tunakwenda pamoja jamani? Kwa hiyo sasa shekhe anaanza kutaja leo aina ya kwanza katika zile tano ambazo ni wanyama. Anasema fa amma almawashi, ama wanyama wanaotakiwa kutolewa zaka, fatajibu zakatu fi thalathati ajnasi, wanyama wanaotakiwa kutolewa zaka ni aina tatu. Minha, miongoni mwa hizo aina, wahia alibilu, kwanza ni ngamia. Kwanza ni ngamia. Ngamia, ng'ombe na mbuzi au kondoo. Shekhe ameanza ngamia kwa sababu ngamia ndiyo mnyama nambari moja.
Yaani ngamia huwezi kumfananisha na ng'ombe, la, si kwa kustahamili wala si kwa ukubwa wala si kwa ubora wa nyama. Ngamia ni nambari moja. Si tumeelewana? Ngamia ni nambari moja. Ng'ombe unaweza kumbebesha mizigo, lakini ngamia anabeba mizigo. Ng'ombe unaona kuna mtu anapanda ng'ombe ndio usafiri, lakini watu wanapanda ngamia ndio usafiri. Ngamia anaweza kwenda umbali mrefu sana bila kuhitaji maji wala chakula, na ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema, wa ilal ibili kaifa khuliqat. Na nyinyi Makuraishi msiotaka kumwamini Mwenyezi Mungu, hebu muangalieni huyo ngamia mnayemtumia namna alivyoumbwa. Sisi tumeelewa namna alivyoumbwa. Leo watu wa sayansi wanashangaa namna ambavyo ngamia alivyoumbwa. Yaani wamemchana chana ule ngamia, wakamtazama, wakamchunguza, akaona ajabu sana. We mnyama anakula miba, yani majani yenye miba haimchomi, eh? Sio kwamba ana vyuma ule mdomoni au na plastiki, eh? Lakini anakula miba. Ye majani ya kawaida, yeye anataka yale yenye miba ndo anayokula yeye. Lakini ni mnyama wa pekee, na ndio mnyama pekee yake ambaye mama, yani mtoto hawezi kumpanda mama wala dada. Yani hawa Mwenyezi Mungu kawapa ufahamu wa pekee yao, na ukimfanyia jambo baya hasahau, hakusahau. Ukikaa vibaya atakurudishia tu, na akiasi anakuwa mbaya kuliko simba. Ngamia kiasi anakuwa mbaya kuliko simba. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mnyama yoyote akipotea, mtu anaweza akamuokota akamtangaza, lakini sio ngamia. Ngamia ukimkuta akasimama mwenyewe ni marufuku kumuokota. Useme ngoja mimi nimchukue tu anasema muache, kwa sababu ngamia mwenyewe anajiweza. Yaani hakuna mnyama anayembabaisha ngamia. Hata simba akija, ngamia anajua namna ya kujihami na ana kumbukumbu wapi anakwenda, wapi alikotoka. Kwa hiyo Mtume anasema umemkuta ngamia kapotea, we muache, usishughulike naye. We shika safari zako, nenda zako, achana naye. Kwa hiyo mnyama wa kwanza ambaye anaanza kutolewa zaka ni mtu akimiliki ngamia. Hapa kwetu hakuna anayemiliki ngamia isipokuwa watu wachache tu. Na akipita ngamia hapo watu wote wanashangaa, ngamia, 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 kwa sababu sio mnyama ambaye sisi tumemzoea. Na watu wamejaribu kumfuga hapa, lakini hali ya hewa inakataa na majani aliyozoea hamna. Hamna majani aliyozoea. Na hapa Afrika mahodari kufuga ngamia ni ndugu zetu wa Somali. Hawa ndio wanaweza kufuga ngamia, wanajua tabia za ngamia. Mimi na wewe tukipewa ngamia tutakimbia tu, hatumuwezi. Lakini ana maziwa bora kuliko ng'ombe, nundu yake ni bora kuliko nundu ya ng'ombe, maziwa yake hayana mafuta. Ndio maziwa peke yake duniani unakamua na kunywa peke yake bila kuyatia jikoni, maziwa ya ngamia. Yaani ukichukua maziwa ya ng'ombe au nyama mwingine, mbuzi au nini, ukaweka kwenye chupa, ukachukua na maziwa ya ngamia ukaweka kwenye chupa nyingine, ukiziweka hapa mbele lazima zitofautiane.
Maziwa ya ngamia ni meupe kwa sababu hayana mafuta, na maziwa ya ng'ombe na wanyama wengine utaona yana cream kwa sababu yanakuwa na mafuta. Lakini kadiri mtu anavyokula nyama ndivyo inavyomuathiri. Yaani kwa sababu ngamia mkorofi, na mtu anakula nyama ya ngamia anakuwa mkorofi kama ngamia. Hata hapa kwetu utaona Wamasai wakorofi kwa sababu wanakunywa tu maziwa nyama, maziwa nyama, maziwa nyama. Yaani watu wanaokula nyama maziwa nyama maziwa, kwanza wanakuwa na nguvu, alafu wanakuwa wakorofi. Yaani jambo kidogo tu ya kukupiga kisu sio tatizo. Na watu wote wanaokula samaki sana wao wanakuwa arikal qulub, wanakuwa nyoyo zao laini, mambo yao ya upolepole. Mambo yao ya upolepole. Nakumbuka kisa kimoja cha bwana mmoja huwa tunamkuta Morogoro, anaitwa Omar. Kwa hiyo bwana pale Morogoro anapita mabuchani kuchukua manyama afu anawauzia wanaofuga mbwa. Sasa siku moja tumeenda na Sheikh Abdul Qadir, tumemkuta bwana mmoja anampelekea nyama ya mbwa wake, akamwambia Omari, tumeambiwa sasa hivi mbwa tuwalishe samaki. Akamwambia shauri yako wewe, walishe samaki tu. Akija mwizi, kwa sababu umemlisha samaki, unamwambia kamata. Sasa umemlisha samaki, lakini ukimlisha nyama utasikia hu hu. Allahu akbar. Kwa hiyo mnyama wa kwanza ni ngamia. Shekhe atakuja kutueleza mbele ngamia wangapi, sio kumiliki ngamia mmoja tu. Pili, walbaqaru, na ng'ombe. Walbaqaru, na ng'ombe. Mtu anayemiliki ng'ombe, hapa kwetu ng'ombe wako wengi, anayemiliki ng'ombe wakifika kiwango italazimu sasa atoe zaka. Tatu, walghanam, na mbuzi au kondoo. Mtu yoyote anayemiliki mbuzi au kondoo naye vile vile atatakiwa atoe zaka ya hao wanyama. Kwa hiyo wanyama aina tatu almuttafaqun alayhi, ambao wanazuoni wamekubaliana, hakuna khilafu: ngamia, ng'ombe, mbuzi akichanganywa pamoja na kondoo. Anasema washaraitu wujubiha sitatu ashya, na sharti ili uweze kutoa zaka katika hao wanyama lazima sharti sita zitimie. Yaani ili iwe wajibu wewe mfugaji kutoa zaka za hawa moja ya hawa wanyama, basi sharti sita zitimie. Moja, sharti la kwanza kabisa, alislam, mtoaji wa zaka awe Muislamu. Hawa ngamia au ng'ombe au mbuzi akiwa na miliki mtu si Muislamu, hao hawana zaka. Sharti ili utoe zaka kwanza uwe Muislamu, kwa sababu hii ni ibada. Si tumeelewana? Hii ni ibada. Kwa hiyo sharti la kwanza anayetakiwa kutoa zaka awe Muislamu. Pili, walhurriya, na mtu huru, sio mtumwa, kwa sababu mtumwa hana mali anayomiliki. Si tunaelewana? Sisi tumezaliwa tumekuwa watumwa hatujaona, lakini hao walioishi kwenye utumwa, mtumwa ni mtu ananunuliwa kama wewe unavyonunua ng'ombe au mbuzi au ngamia. Anafika pale anaangalia supu, yuko ngangari huyu, bei gani huyu? Unatajiwa bei, unanunua.
Na ndio maana wanazuoni wanakhtilafiana, mtumwa ni mali kama mali zingine, yani mtumwa unammiliki kama mali zingine. Wanazuoni wengi wanaona mtumwa ni kama mali tu. Sisi tumeelewana? Ni mali kwa sababu ukitaka unamuuza. Sisi tumeelewana? Ukitaka unamuuza. Na ndio maana ikitokea wewe umenunua mtumwa, lakini mtumwa yule alikuwa ni mkeo zamani, yani watu walikuja wakavamia wakamchukua, alafu umemkuta sokoni anauzwa, lakini alikuwa ni mkeo, ukamnunua kama mtumwa, ndoa inakufa, kwa sababu kuna milki mbili. Si tumeelewana? Kuna milki mke ukimuoa umemmiliki, na mtumwa ukimuoa umemmiliki. Sawa? Sasa huyu amekuwa amemilikiwa na sehemu mbili. Sasa sheria inaona nzito iko wapi? Nzito ni utumwa. Kwa hiyo ndoa inafanya nini? Ndoa inakufa, kwa sababu kama ndoa umemiliki kwa ndoa tu, haujamiliki kamili. Lakini umemiliki kamili aliyemnunua, afanye kazi, awe tajiri atakavyokuwa, huyu amiliki kitu. Milki yote na mali yote inarudi kwa. Kwa hiyo mtumwa madhali hamiliki, hana cha kutoa, hana cha kutoa. Kwa hiyo sharti la kwanza anayetakiwa kutoa zaka awe Muislamu. Pili, awe mtu huru, asiwe mtumwa. Tatu, anasema walmilku tam, walmilku tam, na huyu anayetoa awe ametoa kitu ambacho anakimiliki kwa ukamilifu, sio kitu unakimiliki nusu nusu. Almilku tam, yani kama ni ngamia unawamiliki wewe, kama ni ng'ombe unawamiliki kwa ukamilifu. Sio wewe una ng'ombe sawa, lakini hawa ng'ombe wako Umasaini, wewe ulitoa hela tu wakanunuliwa kule, wewe bado hujawapokea. Hii inaitwa almilku, lakini ghairu tam. Umemiliki lakini kumiliki hakujatimia. Si tumeelewana? Kwa sababu bei inaweza ikafa kule, mauziano yanaweza yakavunjika, inaweza likatokea lolote, biashara ikafa, na usha tu mahela na yule kishapokea, ikatokea lolote akasema ah, bwana hela zako hizo. Na wewe umenunua ng'ombe wangapi? Ng'ombe 30 ambao wanaanza kutolewa zaka. Kwa hiyo milki tamu, kile unachotakiwa kukitolea zaka iwe umekimiliki kwa ukamilifu, sio mara umemiliki kama. Ikiwa hauna umiliki uliokamilika, hakuna zaka kwenye hilo jambo.